Tukielekea kwenye siasa ni kwamba viongozi wa ODM kaunti ya Mombasa wamemtaka kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuweza kuhakikisha kuna uwazi katika chama wakati wa kura ya mchujo. Baadhi ya viongozi hao wameonyesha wasiwasi na kuwepo na mapendeleo. Taarifa hii nimekuandalia kwa kina, tuweze kuitazama. Thoya ameyasema hayo kwenye mkutano wa kupigia debe chama cha ODM katika mtaa wa mabanda wa Bangladeshi, wadi ya Mikindani, kaunti ya Mombasa. Amemtaka katibu wa chama hicho cha ODM kuhakikisha chaguzi zote za mchujo mashinani zimefanyika kwa njia ya uwazi na ya haki. Hata hivyo, amesisitiza kuwa viongozi watakaopita kura ya mchujo ndio wanapaswa kupewa vyeti ili kudumisha hadhi ya chama hicho.
Tunaenda kwa uchaguzi na mimi nilisimama na ODM na hivi bado niko ODM. Na nataka kila mmoja asikie kwamba niko ndani ya chama cha chungwa, lakini kitu ambacho tunasema nomination ambazo zinaenda kufanyika mwaka ujao ziwe huru na haki. Sauti ya wanachama isikike. Nililisema na nitaendelea kulisema. Imefika wakati ambapo wanachama wa chungwa wapewe nafasi ya kuamua viongozi wanaowataka.
Hata hivyo, ametishia kuwa iwapo hakutokuwa na uwazi ndani ya chama cha chungwa, basi itawalazimu viongozi wengine kukigura chama hicho.
Na endapo haitafanyika hivyo, hii ndio chanzo cha kusambaratisha chama, kwa sababu sauti za wanachama zinataka kusikika ndani ya chama cha chungwa, na waache wanachama wafanye maamuzi wao wenyewe.
Kwenye ziara hiyo ya ODM mashinani, mwakilishi wadi huyo amewataka vijana kutotumiwa na wanasiasa kuzua fujo wakati wa kampeni na baada ya uchaguzi.
La mwisho, naomba tudumishe amani kwa wakati huu wa siasa. Siasa za kupigana vita, siasa za kutafuta watu wapigane zilipitwa na wakati. Tulete siasa za sera.
Aidha, amewaomba vijana kujitokeza kwa wingi kwenye awamu ya pili ya uandikishaji wa wapiga kura ambayo inatarajiwa kuanza mwezi ujao ili waweze kuwa wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Na ikiwa hujachukua kadi ya kura mwezi ujao, zoezi hilo linarejelewa tena. Kama Thoya lazima ashinde kiti cha ubunge, ni lazima uwe na kura.
Chukueni kura vijana!
Naomba mjitokeze mchukue kadi za kura kwa wingi.
Akizungumza pia kwenye hafla hiyo hiyo, mwakilishi wa vijana wa Ganahola Cyrus Matano ametilia mkazo na kumtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kuhakikisha kuna uwazi katika chama hicho.
Nataka niongee na kiongozi wa ODM. Nyuma yangu nimefanya kuzuilia wafuasi wangu wengine. I have more than 10,000 supporters. Na hizi supporters zinaweza ingia kwa ODM tukiheshimika, lakini kama tutadhaulika tutazipeleka mahali pengine. Kwa hivyo kiongozi ambaye anasimamia, tunaomba afanye zoezi la haki, kama ni nomination iwe ya haki. Tukishindwa tushindwe na haki, na tukishinda tushinde na haki. Sawa sawa.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhwani Juma.